Ripoti nyingine tena ya mwaka 2022 ya utafiti wa afya ya mzazi na mtoto na viashiria vya malaria baada ya ile ya mwezi Februari 7 ikibainisha mikoa ile ile ya Rukwa, Njombe, Iringa na Geita kuwa inaongoza kwa watoto wenye udumavu.
Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana, vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda.
Viongozi wa mikoa hiyo na wananchi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya sababu za tatizo hilo katika mikoa husika.
Bajeti haitoshi. Kwa mfano, unaweza ukachukulia halmashauri ya Kalambo yenye watoto wasiozidi 30,000 inapata shilingi milioni 30 kwa mwaka. Ukiigawa milioni 30 kwa kota au robo mwaka nne, unakuta ni kiasi kidogo sana. Lakini kingine ni swala la elimu ya lishe yenyewe, ile mambo ya kuchanganya makundi matano ya vyakula katika kutengeneza mlo. Tuna shida nyingine kubwa ya ushiriki wa wanaume katika uandaaji wa bajeti ya chakula.
Shughuli zetu za uchumi ndani ya mkoa wa Geita ni uchimbaji sana wa madini. Kwa hiyo unakuta wazazi wengi wako bize kuhangaika kwenye kuchimba na pengine wanashindwa kwa njia moja au nyingine kukaa na familia zao, hasa watoto wale ambao wana uhitaji, kuhakikisha wanapata vyakula vilivyo kamili.
Lakini bado juhudi za kuhakikisha tatizo hilo linatokomezwa katika maeneo husika zinaendelea kuchukuliwa.
Tuna mikakati ambayo ya kiwilaya, lakini sasa hivi tunasubiria kampeni kubwa ya mkuu wa mkoa ambaye ameamua mwenyewe kuingia miguu yote kufanya kampeni kubwa sana ya lishe. Yeye mkuu wa mkoa mwenyewe amepanga kukutana makundi mbalimbali, na tunaona kabisa kwamba kwa kushirikisha makundi yote tutakuwa na tija.
Tumesajili watoa huduma ngazi ya jamii wawili katika kila kijiji au kila mtaa ili kuweza kufanya shughuli za lishe. Na sasa hivi kama mlivyosikia, serikali inaenda kuwaajiri, wanaenda kupata ajira ya kudumu hawa wahudumu. Hivyo basi manake tutaenda kupata sasa watumishi ambao watakuwa wanatoka katika jamii.
Baadhi ya wananchi wanakiri kuwa changamoto ya udumavu inachangiwa na vitu kadhaa, ikiwemo wazazi kukosa muda wa malezi kwa watoto wao kutokana na mtindo wa maisha, lakini pia uelewa mdogo kuhusu swala la lishe.
Watu wa Iringa wakilima mazao, yale mazao mazuri ndio wanayauza, afu yale ambayo yapo hafifu ndio wanayatumia kwa ajili ya chakula.
Wamama wengi wako bize sana na kazi. Yaani kwa hiyo utakuta mtoto asubuhi anamwachia maviazi.
Zipo shughuli ambazo akina mama wengi sana wanaenda kuzifanya machimboni, kitu ambacho pengine kinapelekea akina mama wasiwe bize na wasitenge muda wao kuweza kuwahudumia watoto hasa wachanga.
Hii ni ripoti ya pili kwa mwaka huu ikibainisha hali ya udumavu nchini. Ripoti ya Februari 7 mwaka huu nayo ilibainisha tatizo hilo. Ilikuwa ni ripoti ya utafiti wa hali ya uzazi ya afya ya mama na mtoto, ikibainisha baadhi ya mikoa kuwa na udumavu, na mikoa hiyo ni Njombe, Rukwa, Iringa pamoja na Geita. Mimi ni Jamal Hashim.
Azam TV, burudani kwa wote.